Anakufundisha, anakuelekeza jinsi ya kuishi, jinsi ya kufanikiwa, jinsi ya kuishi vizuri na watu, jinsi ya kuishi vizuri na jamii iliyokuzunguka na jinsi ya kufanikiwa katika dunia hii. Una bahati wewe na upokee kwa kuwa Mungu anakupenda. Tumezoea kusema kwamba fainali uzeeni, fainali uzeeni ni msemo ambao unajulikana sana. Fainali uzeeni, acha tu tutaona fainali uzeeni. Na ukifuatilia ndivyo ilivyo. Mafanikio ya mwanadamu ni pale anapomalizia maisha yake, na hasa uzeeni. Mungu akituongoza salama, tutafika kwenye uzee. Kufa njiani ni mambo tu ya kupita, lakini wote tunategemea tufike uzee, na inapendeza na inakuwa nzuri kama hata tukifika uzeeni maisha yetu yanakuwa mazuri. Kwa maisha ya mafanikio ya mwanadamu, kama Mungu akitujalia afya njema, inathaminiwa wakati wa uzee. Kuna wazee wanaishi vizuri kweli, kuna wazee wanaenjoy, kuna wazee wanafurahia maisha, kuna wazee wanaishi kwa amani. Ukifuatilia, walitengeneza maisha yao, walijiwekea akiba ya maisha yao, waliwekeza katika maisha yao, walifikiria mbele, walifikiria baadaye, walikula na kuacha, walikuwa na kuweka akiba, wakajitengenezea maisha ya baadaye. Hawa wanafurahia sana maisha kwa kweli, wanaenjoy, wana amani, kana kwamba wanaanza maisha. Mahitaji yao yote ya muhimu yapo, chakula wanapata, nyumba ipo, na wengine wameenda mbele zaidi mpaka vyombo vya usafi ya ndani. Fainali uzeeni, sio maneno ya uongo, ni ya ukweli kabisa. Mtu ambaye ameishi vyema, ameishi vizuri, mtu ambaye alijitambua kuanzia ujana wake, utoto, ujana, akajitambua, akaelewa, yaani aliyeishi vizuri. Na anayeishi vizuri ni mtu yule anayefikiria, anayewaza, anayetathmini leo, kesho na kesho kutwa na maisha baadaye, akajiwekea mipango, akajiwekea akiba. Kwa kweli wengine wanakufa na amani, wanazeeka kwa furaha. Ndio maana nasema fainali uzeeni. Kuna watu walikuwa na maisha mazuri wakati wa ujana, walibarikiwa, walifanikiwa, walipata kazi, walipata pesa, walifanya biashara, hawakufikiria baadaye wala kesho yao, walikula na kumaliza. Lakini sasa wanaadhibiwa wakati wa uzee. Hawa walikuwa tu ni kula, kunywa, kulewa, kustarehe, Wa shida, na wengine hata nyumba hawana, wengine hata akiba yoyote, wengine hata mahali pa kulala hakuna. Walikuwa na rasilimali nyingi wakauza, wengine wakauza mpaka ardhi, mpaka eneo lake kabisa akauza, na baadaye akajiuza mwenyewe akahama kwenda kupanga mahali pale akapauza. Mwingine ameuza eneo lake mpaka mlangoni kabisa, hata kumwaga maji hakupo, eneo kidogo tu kajiwacha. Hata mwenyewe kutoka kwenda barabarani hawezi, ameuza mpaka mlangoni na anafikiria kuuza hata hicho alichokuwa nacho. Ameuza mashamba, ameuza viwanja, ameuza kila kitu. Sasa angalia anapoteseka katika uzee, angalia anapoteseka angalia. Wengine kuzingatia elimu, kusoma, fainali uzeeni. Matokeo yake watu wa namna hii, matokeo yake ni malalamiko, malalamiko, manung'uniko, hasira, magomvi na kila mtu, na watoto, na ndugu zake, na majirani. Kwa sababu gani? Hakujiwekea akiba, hakuwekeza, hakujiandaa wakati wa ujana wake. Alipata fursa, hakutumia fursa hiyo. Alipata nafasi, hakutumia nafasi. Sasa hivi ni ombaomba, ni ombaomba, na usipompa anakasirika kama vile haki yake. Maisha magumu, maisha mabaya, na hata kujenga mahusiano mabaya na ndugu. Usipoweka akiba, usipowekeza, usipotumia ujana wako vizuri, lazima ulete magomvi tu kwenye familia. Huna kitu, huna chochote, utafanyaje? Na wengine wanakwenda mbali zaidi, kutafutana ubaya, kutafutana ubaya. Unamchukia mtu bila sababu, unamwona mtu bila sababu, kumbe kwa sababu umechezea maisha yako, hujaweka akiba, hujawekeza, ulichopata umekula na maliza. Na inawezekana watu hawa labda ndio sisi au ndugu yako au kaka yako au dada yako, unaona adha, shida unayopitia ni kwa sababu hakuwekeza, alitumia muda wake vibaya, fedha yake vibaya. Leo kanisa linatukumbusha wajibu wetu wa kuwekeza, natukumbusha wajibu wetu wa kuweka akiba. Tena haya ni mambo ya kimwili tu, na mambo ya kiroho vipi? Mabaya haya ya kuwa mzee mbaya, mzee mbaya.
Uzembe wa ujanani ni taabu ya uzeeni. Maneno haya yako kwenye hii bajaji nyuma kule maandiko. Uzembe wa ujanani ni taabu ya uzeeni. Ujumbe mzuri sana wa kutafakari. Ukiona mtu amefikia hatua hii kimwili, kimaisha, ujue hata kiroho hakujiwekea akiba hata maisha kiroho. Lakini ukiwa mcha Mungu, ukiwa mtu wa Mungu, ukiwa mtu wa sala, ukiwa mtu wa ibada, ukimjua, ukiwa na upendo, ukiwa na imani, hakika hautajutia maisha yako wakati wa uzee. Maana maisha mazuri ya kiroho ndio msaada kwa maisha ya kimwili, ndio ustawi wa maisha. Ukipata maelekezo, ukipata mafundisho, ukipata mawaidha, ukipata mwongozo wa kimungu, wa kiroho, hakika hautajutia uzee wako. Maana maisha mazuri ya kiroho yanakuongoza uishije vizuri. Utambue kuna leo na kesho, una watoto, una familia, lazima tu utajiongoza, utakuwa na nidhamu. Ukiwa mtu wa sala utakuwa mtu wa nidhamu. Ukiwa mtu wa ibada, unayoyakumbuka yote yatakusaidia wakati wa maisha yako mpaka uzeeni. Na ndio maana kuna wazee wanaotesa, kuna wazee wanatesa mamlaka hayo. Ndio maana katika somo la leo la kwanza, somo la leo na Injili, tuambiaje Injili ya leo? Injili ya leo inatuelekeza na kutuambia kwamba Yesu akawaambia mkutano, msiogope enyi kundi dogo, msiogope enyi kundi dogo, kwa kuwa Mungu wenu, amewapa ufalme, amewaandalia ufalme. Msiogope kwa kuwa Mungu wenu anawapenda, anawapenda, amewaandalia ufalme. Kwa hiyo ili kupata ufalme huo, viuzeni mlivyo navyo mkatoe sadaka. Viuzeni mlivyo navyo mkatoe sadaka. Ni maneno ya Mungu, ni maneno ya Yesu aliyotuambia. Kwa kuwa mkijiwekea akiba huko ni salama, huko ni salama, ni akiba ambayo haipungui katika mbingu. Anatuambia kwamba hazina yako ilipo na ndipo ulipo moyo wako. Hazina yako ilipo ndipo moyo wako ulipo. Tuko hapa kanisani, ukifungua mioyo ya watu, kila mmoja anawaza kule akiba yake nyumbani iko wapi, iko salama hiyo? Hii pesa yake iko salama? Mmoja alikuwa anasafiri kwenda Dar es Salaam, akaambiwa basi inapita, basi inapita, na alikuwa anapiga hesabu akanunue mzigo Dar es Salaam. Haraka haraka akakimbilia akapanda basi. Yuko njiani anaelekea Ruvu, anafikiria, hivi mlango nimefunga kweli? Hivi hela yangu hivi nimeweka kwenye kabati nimefunga kweli? Akaanza kuwaza sana, gari inaenda, yeye anawaza, kweli, ngoja nimuulize mtoto wangu, nimuulize mke wangu. Anapiga mke wake simu, simu haipatikani. Kweli akiba yangu, pesa yangu imewekwa salama pale nje, anaingia mtu kweli pale?
Wake apokee simu, alipofika darajani akashuka, anapanda gari arudi nyumbani, ahakikishe, je, akiba yake kumefungwa pale. Amerudi nyumbani mpaka Chalinze. Tumsifu Kristo. Angalie, je, hela yake iko salama? Maana aliondoka ghafla haraka haraka. Hazina yako ilipo, hazina yako ilipo ndipo ulipo moyo wako. Leo tunaambiwa tuwekeze, tuweke hazina mahali ambapo hakuna mwizi wala nondo wala si kitu gani hakuharibiki. Ni wapi huko? Wapi? Wapi kuko salama? Wapi kuko salama? Mbinguni. Mbinguni ni mahali salama. Mbingu ni mahali salama, na mbingu imeandaliwa kwa ajili yako wewe. Mbingu imeandaliwa kwa ajili yako wewe. Jitahidi sana unapokuwa hapa duniani kuishi vema, kuishi vizuri, kutimiza mapenzi ya Mungu, kushika amri za Mungu, ili ukaikamate mbingu, ambapo katika mbingu unapata uzima wa milele. Leo Yesu anakwambia viuze, yaani uachilie, yaani utathmini vitu ulivyokuwa navyo, mali uliyokuwa nayo ikuokoe, mali uliyokuwa nayo ikusaidie, vitu ulivyokuwa navyo vikupatie uzima milele, uweze kurithi nchi na kupata uzima milele. Tunashangaa na inashangaza, unawaalika watu kwa Mungu kwa njia ya sala, hawataki. Unawaalika watu waumini wafanye kazi za utume, wanakataa. Unakataa mbingu. Kukataa kusali, unakataa mbingu. Kukataa kufanya kazi za utume, unakataa mbingu, yaani unakataa uzima milele. Jiwekee akiba, na utajiwekea akiba, wewe utajiwekea akiba kwa kusali, kwa kufanya kazi za utume, kwa kutii, kwa unyenyekevu. Hakika utapata uzima milele. Na uzima milele yaani furaha ya daima, furaha ya milele, amani ya kudumu, kuliko kupata vitu vyote, vitu vyote, alafu ukajipotea mwenyewe. Tunaambiwa kuna faida gani? Una vitu vingi, una mali nyingi, una starehe, alafu baadaye nafsi yako haina furaha, haina amani, unapotea. Kuna faida gani? Hazina yako ilipo na ndipo moyo wako ulipo. Sasa hazina yetu inapaswa iwe kwa Mungu, iwe mbinguni. Huko ni salama, huko kuna uzima milele, huko kuna furaha ya kudumu. Jitahidi, jitahidi kutumia afya uliyokuwa nayo. Jitahidi kutumia afya uliyokuwa nayo. Una afya nzuri wewe, tumia afya yako vizuri, tumia mali yako vizuri, tumia pesa yako vizuri. Vyote hivyo vikusaidie wewe. Leo hii hujui maana ya utume, leo hii hujui maana ya sadaka, leo hii hujui maana ya zaka. Yaani umekuwa mgeni, unamkasirisha Mungu aliyekupenda, aliyekuleta hapa duniani. Mungu amekuongoza, amekuletea watu mbalimbali, walimu mbalimbali, viongozi mbalimbali, wazazi, makatekista, mapadri, masista, wote wamekuongoza, wamekufundisha. Leo hiyo hujui, leo hufahamu. Ndio maana unakuwa mbishi, huelewi. Ukiambiwa uje kusali unakataa, ukiambiwa uje kwenye ibada unakataa, ukiambiwa uje utume unakataa.
Na sala, tupate breakfast ya neno la Mungu, tupate breakfast ya ekaristi takatifu, tuanze na baraka, tuende kwenye makazi yetu, kwenye biashara zetu. Wanaosikia hapa watakapokuja kesho hapa, nakwambia hawatazidi 20. Kwa nini nafanya? Wengine na vyombo vya usafiri, wengine kwa magari, wengine bodaboda, lakini tunashindwa kuwekeza kwa Mungu. Unataka kuanza na pesa tu, malize na pesa. Anza na Mungu, anza na baraka. Biashara yako ipate kibali, kazi zako zipate kibali. Unaenda kazini, oh, mimi kazini hawanipendi kabisa, mimi na kitu gani? Watu wananichukia. Unajichukia wewe mwenyewe, haujapata baraka, hauna ulinzi, hauna usalama, hauna neema, hauna nguvu ya Mungu. Lakini njoo kanisa, nenda ofisini, uone unavyoshangiliwa, unavyokubalika. Wewe bosi anakupenda. Njoo kanisa, kama kwenye biashara, uone wateja wanapokuja. Kwa sababu utakuwa na nidhamu, utakuwa na lugha nzuri, utakuwa na safi, unajua jinsi wateja wanakuja, mpaka na biashara yako inastawi, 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 mpaka unapata mtaji, unaendelea, mpaka unapata uzee wenye heri. Tumsifu Yesu Kristo. Unajiuliza, kila kifanya biashara, biashara haiendi. Sio bure. Wananiloga tu, wananiloga sio bure. Haya, sasa unaanza kwa waganga. Mtaji wote kwa kila siku kwa waganga, umekuwa wakala sasa. Ukipata 10, 5 kwa mganga. Kila siku. Kumbe shida kwamba sio mtu hauna nidhamu, sio mtu. Biashara ina taratibu na nidhamu, na nidhamu hii inatoka kwa nani? Kwa Mungu mwenyewe. Ni mwongozo, ni utakatifu. Lugha yako inakuwaje kuongea na watu? Haya unapata baada ya kuwa mtu wa Mungu, kuongea na wateja wako. Sasa watu ukija tu wanakukimbia. Wameloga biashara yangu, wameloga, wameloga, angalia ubwabwa umebaki, umebaki. Wewe mwenyewe jioni mwenyewe ulivyo. Wewe unapika ubwabwa, wewe angalia ule ubwabwa unavyopika. Manywele fulu fulu kila siku. Na chakula unakula na malaya. Hata leso hauna. Mteja anakaa hapo kweli. Sawa, ondoka. Angalia, angalia mabakuli yalivyo. Angalia sahani zilivyo. Naomba nikopeshe, toka hapa. Unapata mtu anakuja tena. Kwa sababu nini? Hauna nidhamu. Na nidhamu inatoka kwa Mungu. Kupitia ibada, kupitia sala, kupitia kumcha Mungu. Ili amependo maisha mazuri. Fainali uzeeni, na sio tu kimwili na kiroho. Fainali uzeeni, fainali wakati wa kufa. Ukifa utaenda wapi? Waite vijana Jumamosi waone. Waite vijana. Utakuwaje sasa mzee mzuri kama ujana hutambui? Ukiita vijana hapa waje kwenye semina hawataki, waje kwenye ibada hawataki. Lakini vijana wazuri, vijana safi. Ujana maji moto, ujana unapita, unakuja. Usipotumia ujana wako vizuri, utajuta uzeeni. Shahidi utakuwa mwenyewe utakapopata kesi. Ndio maana leo tunaambiwa tuwekeze, tuwekeze.